Sana.
Mapema tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Siku imewadia tarehe 25. Yaani kama mimi mzee wa ungo pointi 3 nimeshafika uwanja wa New Amaan Complex kuja kuleta amshamsha kwenye timu yangu ya Simba Sports Club. Nachotaka kuambia mashabiki wa Simba, tuwe na nguvu moja, tukiingia uwanjani tukashangilie, tusichoke kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90, tuoneshe amshamsha kwa mashabiki wetu pamoja na wachezaji wetu pamoja na viongozi wetu, wajue kweli tulichokipata ni fainali.
Tu.
Yaani nataka niwaambie kitu kimoja tu, Berkane hawahitaji sana mchezo, hakuna timu yote inayohitaji mchezo. Simba naye ndo anahitaji sana kuliko nani Berkane, kwa sababu kashafungwa. Angekuwa Simba alifungwa ameshinda, ningesema Berkane anahitaji mchezo, lakini mwenye kuhitaji mchezo ni yule aliyofungwa na yupo nyumbani kwake. Leo wewe niambie, kuna jezi za Berkane hata 10 zinafika, lakini unaiona nyekundu na nyeupe za mashabiki wa Simba, wao ndio wenye kuhitaji mchezo. Mimi kama mzee wangu na Romani nimekuja na kibao changu hichi hapa hichi, karibu Zanzibar hakuna matata. Hii yote kweli Zanzibar hakuna matata, na mashabiki wa Simba tumefika uwanja wapi? Wa New Amaan Complex. Kikubwa sihitaji maneno mengi, nahifadhi maneno ya baadaye saa 12. Naomba ndugu yangu nioji na nitakupa ukweli wote wa mechi hii.
Mnamwona mna
Berkane chuma tunazohitaji sisi kuanzia goli 2 kwenda juu. Tukipata goli 2 maana yake Simba anaenda kwenye matuta. Tukipata goli 3 kwenda juu Simba anafuzu. Kikubwa ndio mashabiki wa Simba wanachokihitaji cha kwanza ni goli 2. Hicho ndio tunachokihitaji sisi na mashabiki wa Simba. Na vile vile hakuna kitu kinachoshindikana chini ya jua. Kila kitu kinafanyaje? Kinawezekana. Berkane wanaweza kutufunga sisi goli 2 na sisi tukafunga zaidi ya goli 2. Au kutatu upo vizuri, na ndio maana unaambiwa Simba ukiona kwenye mechi zake zote hajawahi kufunga goli 3 kwenda juu. Simba anafunga goli 2, unakuta anapata na yeye goli 1. Kweli tumeruhusu unakuta labda mechi atoka 2-1, lakini hakuna ukuta mgumu kama wa Simba na hakuna mafuadi wenye akili kama wa Simba. Leo tunaenda kuangalia dakika 90 hapo Simba tena kuonesha uwezo. Mukwala ni mtu ambaye ana mwenye uwezo wa kushambulia. Ateba ni striker ambaye mwenye uwezo wa kukaba na kupata nafasi ya kushinda, lakini Mukwala anataka na kutupa ofa mbili, kushambulia na kuhusu penalti pale kati. Mamadou Kamara ni mchezaji bora sana na ni mchezaji wa kujivunia kwa FC Berkane, na hakika mwaka huu hatobaki naye. Nimesikia Atletico Madrid wanamtaka. Maana yake ninachohitaji kumwambia Mamadou Kamara, mechi ya leo asiende kucheza kwa uwezo mkubwa sana, watamuumiza. Umeelewa? Watamchosha wachezaji wa Berkane, watamtegemea yeye. Maana yake kikuwa Mamadou Kamara acheze kama mchezaji wa kawaida tu. Ila ili akacheze Atletico Madrid akiwa hana injury. Leo pale nakutana na kiungo mkabaji balaa ngoma ngaa kaka, ataenda Atletico? Haendi. Na siku zote katika timu zetu hawezi, timu zetu za Ulaya hawezi kuchukua wachezaji wenye injury. Mamadou Kamara naomba acheze, hii ndio Tanzania. Hata kama atapocheza kwa uwezo, ilijua tu peke yake ni mchezaji wa 12 katika uwanja. Nakwambia ilijua tu peke yake ni mchezaji wa 12, alafu mashabiki wachezaji wa 13. Kama rais wa Kilindi, nilienda wilayani Kilindi, rais wa heshima mkoani Tanga. Kweli nimefika wilayani Tanga, mkoa wa Tanga, wilaya ya Kilindi, nimeangalia mechi ina goli 4. Ina goli 4. Yaani inakuja goli la 4 linaondoka. 4 inaondoka, yani inakuja goli la tatu hapo imesimama. Lakini la 4 ndio tunalitafuta, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia, kwa sababu mimi hapa nilipo, jiulize, nina miaka 27 lakini naitwa mzee. Najivunia nini? Na miaka 27 lakini naitwa mzee. Na miaka mingapi ukiniangalia? Ndio maana nakwambiaje? Nyadhifa niliopewa mimi kama mzee wa ungo nimepewa na watu wenye akili zao wazee, kuanzia Kilindi kwenda mkoa wote Zanzibar, wenyewe wananiita mimi mzee. Sababu gani? Nina sifa ya kuwa mzee. Cha kwanza mimi sio mimi kama Mwinyi tu, ndevu sinyoi mimi, umeelewa? Mimi ndevu sifanyaji, sinyoi, nafuga. Hizi zina maana yake. Mtoto wa kiume wote au Mwinyi wowote au mzee wote, ndevu lazima baki nazo. Watu tunashinda.